Ni nini bro? Ni nini? Wewe ni mwanaume bro.
Daktari.
Si uache kubweka jokes zako. Ah, mdomo.
Wewe ni mwanaume bana.
Daktari nisalimie tena. Wa.
We bro, tulia bana. Ni nini bro?
Very good.
Na inalia kama imezaa. Inalia kama imezaa. Hiyo mbwa yangu kwani nilikuwa naona ni kama ilikuwa inataka kuzaa. Kwani imezaa?
Dad, tulia.
Nyamaza. Sema
Hata Michelle akisema abweke 24 hours, akimwamua abweke mwezi mmoja, atabweka tu.
Yes.
Sasa kenye wanafaa kufanya?
So chenye inafaa kufanya ni wanaelewa, si ati hawajui, wanajua chenye tunatafuta. Sasa badala ya kung'ang'ana kumwambia awache, wafanye chenye kinahitajika.
Hello hello guys, welcome to Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua mimi nimetafuta daktari mwanzo amekuja kwa hapa hivi. Unajua mnasikia stories zenye zinaendelea ni mingi na sijui document zilichukuliwa, sijui Davy akapewa, sijui Victoria akachukua, sijui ni wapi. Naelewa. Alafu pia mnaona situation ya mama, yani ya baba Michelle ako hapa hivi na sisi wote tuongee na daktari tuone venye anaweza msaidia baadaye hapo, si ndio? Yeah, so daktari uko aje?
Yes, nimeshukuru. Nilikuwa nimeandaa kikao na nimeona kila mtu ambaye anahitajika kuwa hapa ako. Na ukiona mtu hayuko hapa kumaanisha kwa leo sitamhitaji. Sawa sawa. Na nimeshukuru nimepata pia mgeni mwingine hapa. Habari ya mzee?
Nzuri sana.
Unaendelea aje?
Naendelea mzuri.
Yes.
Lakini nasikia ni kama masaa yangu ya kumeza dawa imefika.
Sasa unajua kuna ugonjwa mwingine unaweza sukumiwa ni ya kukupumbaza. Mzee hakuna ugonjwa ako nayo kwa mwili. Hiyo ni vitu amesukumiwa. Na Michelle nikitoka hapa tutaongea alafu nione vile mzee atasaidika sawa sawa.
Mimi kwanza nimefurahi tu vile kazi tu unafanya from the beginning. Nafurahi tu na kutrust. Hata hii najua tu you'll figure it out. Yes.
Utakuja mwenyewe upeane ushuhuda, usikuwe na wasiwasi.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Nini unatetemeka? Nini zaidi?
Wewe ni nini mbaya na wewe?
Wewe unatetemeka, si umpe hata sweta.
Tetemeka.
Nataka mkokojo yangu.
Acha nikuletee. Acha nikuletee.
Mzee tulia, tutakuwa sawa.
By the way, saa ngapi? Anafaa kunywe nini dawa by the way? Nilikuwa hata nimesahau.
So daktari anasema nini?
Sasa mimi nimeshukuru, nimekuja kwa hii mkutano kwa nilikuwa nimeandaa na nilikuwa nataka nimalizane na kila kitu. Sawa sawa. Mara mwisho kuna nani ako wapi? Michelle.
Michelle ako hapa.
Michelle.
Hapa daktari.
Kwa salama.
Niko salama sana sana na ni juu yako.
Sasa mara ya mwisho nilikuwa nimepeana mwelekeo kwamba mama ya Trevor kuna vitu mbili ambazo zilikuwa zimebaki.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna ile shamba ambayo walikuwa wanajenga ndani, walikuwa na nani Victoria walikuwa wanajenga nyumba. Nilikuwa nimepeana hiyo mwelekeo kwamba hiyo title deed ya hiyo shamba ipatikane kwa sababu bado ni jasho yako. Sawa sawa. Yes. Alafu mwelekeo wa pili ambao nilikuwa nimepeana ni kwamba zile business permit zote na makaratasi zote za zile biashara ambazo zilikuwa zinaendeshwa sawa sawa.
Yes.
Na Trevor nilikuwa nimesema zipatikane na wakati utapata mkutano kama huu ziletwe sawa sawa.
Yes.
Lakini wakati naangalia hapa simuoni na pia sina wasiwasi kwa sababu najua itapatikana.
Okay.
Sawa sawa, kwa sababu zimetembea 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 na mwenye ako nayo yuko tu hapa. Sasa nashukuru sana, hata ameanza kuongea mwenyewe.
Very stupid.
Yes.
Hatuwezi rudisha. Hey, jasho yangu. Ai. Wamekuwa wakinitesa, wananizungusha kunizungusha kunizungusha. Mi kwani ni mtoto? Ah, kuna kitu kama hiyo.
Unajua tu mali umeshikilia hata ni mingi sana kushinda hiyo balance unashinda umelilia hapa.
Hiyo ingine ni ya kujirudishia shukrani.
Shukrani ulifanya nini?
Shukrani kwa kufanya hii mambo yote nimefanya. Hii ma connection zote unadhani ni mchezo?
Sasa ilikuwa connection mzuri ama mbaya?
Hiyo ni ma connection poa poa.
Acha daktari endelee kuongea.
Sasa Davy, mara ya kwanza nilikuwa dhani ni mtoto mzuri. Nilikuwa nimepaka nilikuwa nimekupea chance kujua nitafute tuongee. Nikutengenezee maneno yako maisha yako inyoroke kidogo, lakini sasa Hii ni sababu ya tamaa. Sawa sawa. Ukikuwa na tamaa kuna mahali itakupeleka. Sasa Davy wewe narudi kwako, lakini wacha kidogo nirudi kwa mzee. Michelle, huyu ndio baba.
Yes, huyu ndo my dad.
Baba yuko salama kabisa, hana ugonjwa yote kwa damu, hana ugonjwa yote kwa mwili.
Okay.
Ni mambo ya mama yako amekuwa akimshughulikia ndio asione chochote chenye kinaendelea katika maisha. Yani yeye ako dunia ingine na nyinyi mko dunia ingine.
Ni kama amefungwa akili ama unasema nini daktari?
Ama anavutanga ka nini?
Hii kuna vitu ambazo amerushiwa.
Mzai?
Tulia bro.
Hapana, hata sigara yote niliacha, hakuna kitu natumia.
Dad, usiongee sana.
Mm.
Tibu mzae bana.
Inaitwa post traumatic.
Usiongee sana dad. Tulia tu.
Mm?
Na mnyamaze please.
Sasa mzee ako sawa, naenda kumshughulikia na si lazima hata niende na yeye.
Thank you so much, daktari.
Uko na namba yangu, utanitumia tu picha yake tukishamaliza mkutano, alafu after 24 hours unipigie uone, uniambie mabadiliko.
Niko na namba yako. Okay.
Usiponipigia, pigia Msafiree mwenyewe umwambie, sawa sawa. Nikiwezekana hata na hata ikiwezekana urudi waambie watu chenye kimetokea.
Lakini najua nitaona. Mimi nakuamini.
Mzee ako sawa, mzee ako sawa,
Dad, umesikia?
Sasa nitapanda ndege.
Utapanda bado, tutaenda na wewe, sawa?
mzee ako sawa kabisa, na anajua akishapona akuja anisalamie, sawa sawa.
Yeah. Deni huko. Tutakuja daktari. We'll come.
Sasa Michelle, nilikuwa nimekuahidi kwamba nilikuwa nataka nimalizane na mambo yako. Mambo ni mengi na nilikuwa nimesema nataka nimalizane nayo, sawa sawa. Na mali vitu ambazo nilikuwa zimebaki zilikuwa mama Trevor ndiye alikuwa nazo. Sasa mama Trevor ameona aibu, akaona mwenyewe ataleta sawa sawa.
Okay.
Na Trevor,
Daktari.
Si uitike, ni nini wewe?
Mzima mzima daktari, fiti.
mama yuko wapi?
Mama yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Zile documents ambazo tulikuwa tumesema ati zinakuja leo ziko wapi? Kwa sababu naona zilikuwa kwa mikono yako na saa hii haziko.
Ziko tu mahali kwa sasa sina, lakini ziko tu mahali.
Hizo zishaenda
Ziko safe, ziko safe
Zimechukua
ishaenda.
mahali.
mahali wapi?
Eh.
Mahali wapi?
Eh?
Aya.
Unajua uliamini huyu mwanamke Victoria, sawa sawa. Ulikuja mahali ukamwamini, alikuja kwako ukamwamini, na sasa yeye ndiye alizichukua na akapelekea mtu mwingine. Habari ya David,
Mimi saizi niko fiti. Saizi niko fiti. Kwanza najua kapesa kataingia sasa proper proper proper. Sasa hiyo nayo niko sure.
documents wewe ndio uko nazo documents.
Nini hizo? Si kwani kuna shida?
Sasa nilikuwa naomba nilikuwa nimeongea na wewe mwanzo, sawa sawa, tukaongea tukaelewana, nikakwambia baada ya hii kesi kuna mambo ambayo naenda kukusaidia. Na hata nilikuwa nimekupea muda mchache kabisa, maisha yako itabadilika, sawa sawa, si tulikuwa tumeongea, lakini nilikuwa nimekuambia
Sasa wewe huku nisaidia hawajai nilipa balance. Hiyo ndo nilikwambia uniangalilie kwa huo ulimwengu wako wa kuona.
hakuna kitu ambacho unaweza lipwa kwa kufanya mabaya, sawa sawa.
Hautaongelesha daktari hivyo unasikia wewe.
Hauwezi lipwa kwa kufanya mabaya, mtoto yangu, hauwezi lipwa.
Hiyo nayo nilipe alafu
Lakini
Daktari, hakuna mabaya amefanya daktari, hakuna mabaya.
ni hakuna mabaya. Mtumwa wa uwawi. Ai, mtumwa wa uwawi.
So ujanibia documents?
Hiyo ni kujilipa.
Ibiwa aje?
Ni kujilipa hiyo.
wacha nimalizane na yeye tu polepole alafu baada hapo nitakupea mwelekeo. Sasa David, nilikuwa naomba tu kwa moyo mnyenyekevu, sawa sawa.
Hata kwa moyo mnyunyuko, basi kuna kitu tunarudisha. Hata kwa moyo upi na kuna kitu tunarudisha.
Si unyamaze daktari aongee, nini una heshima wewe?
Nilikuwa naomba tu unipe muda wangu, sawa sawa, kwa sababu nimeona hamna respect kwa wazee,
Yaani kushautia tena.
Imagine.
mmeongelesha mzee vibaya. Hata nikiwa mbali naona chenye kinaendelea na mambo yote ambayo mmekuwa mkimtendea, sawa sawa, lakini kama haumheshimu.
Sasa
Hata nimeishi tu kwa hiyo heshima
si unaona hata yana.
na hiyo moyo mkujufu.
Anajua hiyo kukaa na uoga uoga hiyo ndio heshima hiyo.
Anapenda hizo jokes.
Anapenda hizo.
Anapenda.
Mm.
Mzai si ndio? Mzai.
Ah, utafanya mzae anguke.
Ah, mzai anataka kushtuliwa shtuliwa hivyo.
Sasa David, mimi sina shida na wewe na sitaki tupitane na sitaki kwa adhabu ambazo nimekuwa nikipea watu, sikuwahi tamani kama itafika kwako. Sasa nilikuwa naomba tu, si tunaweza naona kuna viti tunaweza kaa, ukachukua kama ni pikipiki ama nini, uende ulete hizo ni karatasi hizo za permit za business, kwa sababu nimeona pako umeanza kutafuta wateja.
Ishi.
Hata in fact
Nilishaona, nilishafunga mtoto yangu, hakuna kitu atauza. Sawa sawa. Hata auze hata azunguke naye miaka 20.
Asante sana daktari. Thank you so much daktari.
Na hiyo Na hiyo title deed ambayo yenye mlikuwa mnajenga na ilikuwa inajengwa na Victoria, hata uende huko hawezi ishi, nishafunga kila kitu.
You're doing a good job.
Hakuna mteja ambaye anaweza nunua. Sawa sawa.
Unajua hujui. Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa nilikuwa naomba uende tu zilete.
Kuna mwenye tushaongea na yeye.
Tulia bro.
Uko na pang'ang'a sana wewe, uko na pang'ang'a.
Na hizo permits ambazo amekatalia, si ati hizo permits ambazo za biashara ambazo amekatalia, si ati anaenda kuuza.
Tulia, Michelle.
Alikuwa anataka achukue, akuje kwako akuitishe pesa ndiye akupatie, ambayo
Ah. Yani ani blackmail.
aku blackmail. Na sasa hiyo haiwezekani.
Wow.
Sawa sawa, kwa sababu huwezi uza permit mtoto yangu. Alikuwa anataka akuje. Hiyo ndio mpango ambaye hata akikuja kwa hii mkutano hiyo, baada ya hapa alikuwa anataka kwenda kuongea naye, amwambie ampatie pesa fulani ndio ampatie hizo permits.
Sio ndo ulikuwa umepanga?
Sasa umeanza kuvunja mipango yangu.
Sawa sawa. Sasa hiyo haitawezekana kwa sababu nilikuwa nishaona nikiwa mbali, tulikuwa nishapiga darubini na nilikuwa nishafunga kila kitu, na nilikuwa namuomba tu, unajua sasa ilikuwa kama mtego, mwenyewe akiniletea hizo documents apeane.
Michelle, kabla tuende US kwanza tutauza ile avocado yenye iko juu ya mti.
Mm. Sawa dad, tutauza. Eh. Relax tu, sawa?
Mambo ya mzee msikuwe na wasiwasi,
Fanya mzee hapa.
Mambo ya mzee?
mambo ya mzee msikuwe na wasiwasi, nitampea 24 hours peke yake. Unajua ingekuwa ugonjwa kama malaria inatuchukua kama siku 3 ndio itoke kwa mwili, lakini kama kuna vitu umerushiwa, hiyo ikitoka hapo hapo akili yako inarudi instant. Sasa baada ya 24 hours mtoto yangu utanipigia uniambie matokeo.
Nitakupigia, mimi najua itawaka.
Mzee atakuwa anajua kila kitu, hata atajua huyu si mtoto yake.
Mm.
Sawa sawa, mwenyewe atakwambia.
Mm. Sawa.
Hapana, huyu ni mtoto wangu.
Dad, relax tu.
Sasa David, tafadhali, na sitaki tufike hiyo kona yenye inakuanga last option. Sawa sawa. Chukua tukaa ni pikipiki, si tutakaa hapa tumngoje.
Ulete hizo vitu.
Hizo vitu sirudishi.
Alafu
Usipeane walai,
Na sijui najirudia
mambo iko mzuri.
usipeane.
sirudishi.
So ukipeana utapiga
Kuongea mengi.
Davy, you're a witness to what daktari does.
What?
You're a witness.
Kwa mama. Mimi ni mama.
Kindly, kwa heshima zako
Hiyo ilikuwa mambo za
Ah, sirudishi.
zenye nimebakisha hizo ndogo.
Sirudishi.
Please, leta tu mali, okay?
Hakuna kitu narudisha. Sirudishi anything. Kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya. Hiyo nayo nimeamua. Kama mbaya mbaya.
Unajua nilikuwa nimesema nitakulipa hiyo balance and even add something. Sasa ona unaharibu.
Si utume kwanza nikipata hiyo balance na kurudishia.
Nirudishie vitu zangu.
ama atabaki nayo balance kama anataka.
Nirudishie vitu zangu, nitakupea balance yako.
Si lazima akupatie, anaweza baki nayo.
Ai. Yeah, acha nibaki na hizo vitu ziko na kanini, ka
Kwa lazima tumlamba
Hiyo
change.
arudishe balance.
balance, hakuna balance unapeana.
Davy.
Sirudishi kitu. Hakuna kitu narudisha.
David, kuna mtu ambaye ulikuwa umepata wa kununua shamba.
Na hata in fact nafaa kuonana na yeye.
Michelle, mimi nitakurudishia hiyo balance.
Ah, dad, we relax. Wewe hakuna kitu unanirudishia, sawa?
Wacha tumalize hii, mzae aende atulie mahali ndio tumalizane kwanza, then from there daktari wataenda na yeye ama venye amesema mtumie picha atashughulika, si ndio daktari?
We relax.
Sasa huyo kama amekataa daktari, pea Michelle command tufanye hiyo mambo.
Yes.
Yes.
Dakika moja kabla tuanze. David, kuna mtu ambaye ulikuwa umepata wa shamba. Ilifaa mpata na leo.
Ndio.
Umempigia simu mara karibu 10 hajashika. Sawa sawa.
Huyu yako busy, anakuanga mtu busy busy.
Na itakuwa hivyo. Sawa sawa.
Hey, utajua.
Hiyo ni example tu ya kitu ambacho nilikuwa nasema. Sasa tafadhali hata ubaki nazo haiwezi kusaidia.
Nilikuwa na options. Kuna huyo na kuna mwingine alikuwa cheaper kidogo.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kusaidia. Sawa sawa. Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu ukiongea mengi watakudharau.
Davy.
Nini?
Umeambiwa upande pikipiki uende uzichukue. Roho safi tu, fanya hivyo.
Usichukue, usipeane hiyo nini.
Ai, sirudishi.
Tutapigaje biashara ukipeana?
Na sasa huyo akibweka utamuoa?
Sirudishi.
Bana
Anabweka nini?
Mtaoana naye?
Huyu si ni mwanaume.
usibweke, usibweke.
Hey, ni.
Mi kwanza nataka abweke hata juu ya story Msafiri, good idea. Msafiri, unajua wewe ndio unajua sasa. Abweke.
Ha?
Eh, abweke.
Sasa juu ulisikia ati because all men are dogs unadhani mimi naweza bweka.
Usibweke. Usiniangushe.
Sasa you specifically, you are chihuahuas.
Ai. Nani?
Nani
Hata si chiwawa.
Ah, wewe.
alisema mimi na dog?
Hizi za barabara, hizi za sewage.
Daktari
Yes.
Hey.
ameweka mkono kwa mfuko.
Usibweke, usibweke.
Daktari, fanya ile kitu.
Yes.
Usibweke.
Daktari nisalimie.
Dogo si ni mbwa.
Mm.
Mm.
Dad, relax tu, sawa?
Acha tumalizane na hii, muende na daktari atakushughulikia.
Fanya mzae aumie tu hapa bure juu ya stori mingi.
Peleka mzae kwa pedi wake manzi.
Dad aumii.
Unaumiza babako tu bure.
Unaona ako na akili anafikiria. Achana na my dad, okay? Daktari,
Yes.
Mzae una namba ya
please.
Yes.
pedi ni ya kupeka dawa kidogo.
Fanye mambo.
Bro, tulia.
Mimi nataka huyu mtu abweke. Msafiri ametupea good idea. Abweke.
Mtaka abweke.
Nataka abweke kama umbwa.
Unajua nilikuwa nadhani kijana mzuri, lakini mahali nimefika hata mimi
Mimi nakuwa mzuri bana. Ni watu
Kwanza unajua zile umbwa zimekatwa mkia zinanga mkia, ibweke kama hiyo umbwa.
sina neno. Mtoto yangu, uko tayari?
Niko tayari daktari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kazi kwako.
Wale usiboeke.
Asante.
Wale ukiboeka, wale
Davy.
Na mimi kubweka.
ukiboeka Devi, wale ukiboeka, I swear.
Kubweka ni mambo ya kujibweka.
Hebu bweka.
Devi, wale Devi sote kubweka.
Bweka.
Ah, we bro.
Devi, kwa serious bana.
Wewe ni mwanaume bana.
Biashara tutapiga aje?
Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume.
Ah, kwa serious bana, unabweka aje?
Hakuna mwanaume hakuna kubweka. Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume bro, unabweka, wewe ni mwanaume unabweka. What is
Guy, daktari, na imework.
Yes.
Mdomo
Na imework.
Iko wapi hiyo umbwa yangu?
Wewe ni mwanaume bro,
Ah, dad, si umbwa yako.
Iko wapi hiyo umbwa yangu nilikuwa na kibisa?
Ah, dad, relax, si
Wewe ni mwanaume bana.
Tulia bro.
umbwa yako. Relax, sawa?
Huyu ni mwanaume anabweka nini?
Tulia venye mzee anauliza, sikia. Mzee anauliza aje?
Iko wapi hiyo mbwa yangu yenye nilikuwa na kibisa?
Ah, ujue mzae hapa.
So anadhani ni hii.
Dad.
Acha, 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 acha. Daktari. Ah, Devi, nini ni jokes hizi zako ama? Devi, usifunge mdomo, acha kubweka unabweka nini?
Bweka.
Wewe ni mwanaume bana.
Ah.
Unasema wanaume wabweki ni nini bro? Ni nini? Wewe ni mwanaume bro.
Daktari.
Ah, si uache kubweka kwani ni jokes zako. Ah, funga mdomo.
Wewe ni mwanaume bana. Wewe ni
God, daktari. Daktari nisalimie tena. Guy. Wa.
wewe bro, tulia bana. Ni nini bro?
Very good.
Anasema aje?
Tulia bana.
Na inalia kama imezaa. Inalia kama imezaa.
Dad, tulia. Dad, relax.
Bro, tulia.
Hiyo mbwa yangu kwani nilikuwa naona ni kama ilikuwa inataka kuzaa.
Kwani mbwa yako ilikuwa inataka kuzaa?
Wewe
Kwani imezaa?
Unachukua mzae hapo, utafanya anguke.
Dad, tulia.
nyamaza. Sema mwanaume.
Mdomo. Ah.
Unasikia? Mzee anasema kuna mbwa yake ilikuwa inataka kuzaa. Eh? Si unaona?
Huyu ni mwanaume bana, huyu ni mwanaume.
Devi, Devi.
Huyu hakuna wacha.
Suko nasema huwezi bweka, daktari ajui kazi yake. Ona sasa.
Wewe na utoka hapa nini unafanya?
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
Una disrespect mpaka una
Ah, wewe acha bro. Daktari unasema aje?
Ni nini?
Trevor.
Mwache endelee kubweka tu.
Tulia, tulia.
Yes.
bro.
Ah, nini? Cheki, amka, amka.
Simama bana, simama.
Simama.
Ah, wewe simama bana.
Hebu mwambie brother yako asimame.
Ah, wewe ni mwanaume
Toka, acha hapa.
Ah,
bana, simama, wewe ni mwanaume.
Wacha, wacha.
mwamshe.
Wewe ni mwanaume simama.
Hebu wewe achana
Ah, wewe toka.
Wachana na yeye, wachana na
mwamshe bana.
Acha simame, si ni mwanaume.
yeye.
Sasa anaenda nini chini?
Wacha, nyamaza, nyamaza.
Bana, sasa hii ni shida gani sasa? Devi, amka. Amka Devi. Biashara tutapigaje
Viki tulia.
Simama.
ukiwa hivi bana?
Ah, nyinyi tulieni, tulieni, tulieni ongea na daktari.
Amka. Ah.
Eh?
Dad, unaona hii? Unaona hii dad?
Kwani kunaendeleaje?
Hey, dad, hapa ni mambo mazuri inaendelea.
Tulia tu. Viki tulia sasa, daktari aongee. Daktari ongea.
Unajua mkitaka kumsaidia
Tulia, tulia.
mkitaka kumsaidia
Msamehe basi.
Guy, Devi.
Tulia bro.
labda mkuje muongee na Michelle.
Michelle tulia.
Sawa sawa.
Michelle, aha. Aha.
Wakitaka kumsaidia
Uh-huh.
Sikia.
labda akuje kwako ndio wasaidiwe. Lakini si hata kumwambia anyamaze kwa sababu Michelle ndiye ako na command na yeye ndio kusema sahi. Sawa sawa.
So mmesikia mimi daktari amewaambia. Anajua nyinyi hamsikii. Ndio wasikie.
Yes, nilikuwa nawaambia kwamba
Msamehe.
ni kubweka na bweka.
Baba tulie. Aha.
Sawa sawa. Na hata Michelle akisema abweke 24 hours, akimwamua abweke mwezi mmoja, atabweka tu.
Yes.
Sasa kenye wanafaa kufanya?
Yes.
So chenye inafaa kufanya ni wanaelewa, si ati hawajui, wanajua chenye tunatafuta.
Yes.
Sasa badala ya kung'ang'ana kumwambia awache, wafanye chenye kinahitajika. Na wanajua chenye kinahitajika na si lazima waambiwe, wanajua vitu ambazo wako nazo, wasalamishe, wazisalimishe, alafu mambo ingine iendelee. Yes.
Haya, sasa daktari amesema,
Ni kijana ambaye alikuwa mzuri, hata kuanzia mwanzo ulikuwa unaona, nilikuwa namuona ni kijana ambaye nitasaidia hapo mbele baada ya kumaliza na hii kesi. Lakini sasa baadaye tamaa imeingia ndani na tamaa.
Msamehe basi. Ili akusamehe.
Yes.
Si alikuwa amesema
Samehe, tutarudisha basi daktari, tutarudisha.
Ona anatembea kama umbwa.
Mwambie amke akue
yeye ndiye ako nazo.
Kwa niaba yake.
normal.
Unasema aje Devi?
Omsa.
Yeah?
Huyu hata hizi ongea. Huyu hawezi ongea.
Aki daktari, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Daktari, kazi yako unaona sawa kabisa.
Hey, daktari asante sana.
Daktari, naomba msamaha kwa niaba yake tafadhali.
Hapana, si ni mimi.
Mwambie.
Eh?
Msamaha.
Eh?
Oh yeah, aki.
Eh.
Huyu atabweka 1 month.
Na mzee, kuna mambo ya mzee ilikuwa inataka kuzaa, amesema ni kama inazaa.
Imagine. Yeah, unalia kama mbwa inataka kuzaa.
Eh?
Hey.
Nilikuwa nataka Michelle uende uangalie kama hiyo umbo imezaa.
Ah, si yetu, si hiyo yetu badad, si ndio? Si hiyo yetu. Sawa.
Biashara bana.
Mm.
Amka, amka biashara jamani.
Sawa,
Unajua hizo vitu mahali ziko. Si wewe ndio ulimpea?
unyamaze tu bro, uanze kupiga hizo vitu unyamaze.
Enda ulete ndiye anyamaze.
Enda ulete.
Eh? Eh?
Ati nini? Ati we.
Bana, amka Davy, amka.
So you think unadhani ni funny?
Si msikie kenye daktari anaongea basi mfanye hivyo.
Unadhani funny? So unadhani ni kitu
Michelle tulia.
Mm.
funny?
Sikia kenye daktari anawaambia ndio mfanye hivyo.
Bwana unanitesea bwana.
Sawa, tulia Viki. Daktari anasema
Unajua hii umri yenu ya vijana hii sahii nashindwa kuwaelewa zaidi kwa sababu
Mm.
hauwezi soma tu lesson kutoka kwa wengine.
Mm.
Yaani lazima kutendekee ndio usome lesson, kwa sababu huyu kijana ameona vitu ambazo nimekuwa nikifanyia wengine,
Mm. Tulia Viki. Mm. Mm. Mm.
Ameona, si ati nini.
lakini sasa kwa kiburi pia amesema wache nijaribu daktari nione uwezo wake unafika wapi.
Mm. Mm.
Sasa unaona ni kama alifanya kimakusudi kunipima aone kama haya ambayo naona kwa wengine,
Mm.
Guy.
je, itanifikia?
Mm.
Lakini sasa wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni, na ukingoni wake sasa ndio hii hapa, anabweka sawa sawa.
Mm. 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 Mm.
Sasa afanye chenye kinahitajika, alafu tumfungue.
Mm.
Michelle amfungue.
Utale
Hey, daktari mimi sisikii kumfungua.
Unamtesa haki, wala unamtesa.
Utaleta bro. Utaendea? Eh?
Nyamaza.
Bana, amka Davy, utapigaje biashara ukiboeka jamani?
Umechukulia hii kitu funny.
Amka ah.
Hebu tumletee ile kitu ya shingo ya maumbo hapa.
Daktari. Ah, serious
Tumletee hiyo.
Yeye alikuwa amesema eti huwezi fanyiwa, eti wanawake ndio wanafanyiwa hivyo.
walai. Gani?
Tarudisha hizo vitu.
Eh?
Nimekubali tarudisha.
Ai ai.
Eh?
Tarudisha.
Tarudisha.
Eh.
Sasa unajua ndiye ako na command, sasa unajua
Na kwa nini inabweka kama chiwawa? Kwani ulikuja na chiwawa kutoka US?
Mzae. Mzae.
Hapana, datulia.
Mzae. Rudisha Michelle, Michelle.
We nyamaza, we usiongeleshe babangu.
Tumesema atarudisha.
daktari, kazi ya daktari iko sawa.
Tumemsamea.
Hey, iko sawa.
Daktari jamani, tafadhali.
Daktari, ai,
Yes.
Mm.
mimi nimekuheshimu.
Unafurahia hii mambo. Unafurahia hii. Hili tunafurahia.
Mimi sijaamini.
Eh?
Eh?
Bro.
Mm.
Hey, daktari, good job.
Yes.
Mm.
Good job. Na ni Mungu.
Sasa huyu
Ni Mungu amekutuma.
Mm.
huyo ukiacha anaweza bweka hata mwezi.
Mm.
Jamani, hapana.
Alafu hata mtu akiwa hata USA na
Hapana.
Ama niache tu abweke mwezi.
Kenya unafanya kazi.
Kuna mtu siku 3 zimeisha, alikuwa amekatalia pesa za wenyewe.
Eh? Mm. Mm.
Mtu anakuambia nikopeshe.
Mm.
Unaona sasa baada ya kukopeshana mtu
Bro, tulia bana. Tulia.
Mm.
sasa anamea pembe, anasema nipeleke mahali unaweza nipeleke kwa sababu labda haona evidence, labda ulipewa cash.
Mm.
Sasa kuna mtu amebweka siku 3 imepita, USA.
Mm. Oh, unafanya ukiwa mbali.
Nilipeana kwa mali nikiwa kwa simu mtoto yangu.
Mm. Mm. Hiyo ni vizuri.
Sasa huyu hata si lazima ningekuwa hapa, ni vile nilikuwa napita tu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia leo nilikuwa free kidogo, nikasema wacheni, siwezi kosa
Hebu bweka wewe.
Sawa chana eh.
mkutano.
Mm.
Hebu bweka.
Unadhani kitu unadhani ni funny.
Sasa Michelle, mpe command aende alete hizo vitu.
Unafanya funny.
Ay, mimi nasikia tu abweke bweke kidogo.
Rudisha vitu kutoka kwa Hapana. Ah.
We, mwache arudi normal, hii kuboeka manze si poa.
Au aende akibue kama daktari. Unaona aende akibue kama mtengeneza kwa sawa.
Yes.
Daktari hapana, daktari tafadhali
Mimi aende akibweka.
Eh?
hapana, hapana daktari.
Aende akibweka daktari.
Daktari ona huruma. Ulisema ni kijana wako.
Huruma gani? Huruma gani?
Simsikie basi.
Sasa unajua katika hawa watu wote ambao wako hapa, tukianza na Trevor
Mm. Mm.
na huyu msichana Victoria, unajua ni huruma nimewafanyia kwa sababu wote
Mm. Mm.
Tulia, tulia, waache.
Kai.
Aha.
walikuwa kwa hii mambo hii.
Mm.
Sawa sawa, hata ingewezekana wangebweka wote, lakini ni huruma tu kwa sababu yeye ndiye ako nazo, kwa yeye ndiye aliziweka wa mwisho.
Mm. Mm.
Sawa sawa, wangebweka wote.
Mm. Mm.
Sasa Michelle, naomba umpe command
Mm. Mm.
Tulia bro, waache kubweka. Hii wanaume wanabweka kweli siku hizi.
aende hizo documents sawa sawa, alafu baada ya hapo ndo tuone vile mambo inaenda.
Aende tu akibweka daktari.
Aende akibweka.
Aende akibweka.
Mm.
Sawa, mpe command ukimguza tu.
Aya.
Utaendea? Eh?
Amka. Amka.
Eh. Mm.
Amka.
Mm.
Amka na uende hizo vitu zangu.
Mm.
Na uende ukibweka.
Mm.
Kimbia.
Nampatia sasa hii ni nini? Hii iko funny kwako.
Kimbia.
Bro, acha kubweka bana. Wewe tulia bana, tulia.
Ye, unaniaibisha bana, unaniaibisha.
Unajua mlikuwa mnachekelea mzae.
Daktari.
Eh?
Yes.
Eh?
Daktari, tena nisalimie haki.
Mm.
Hii kazi yako.
Mm.
Daktari.
Mm.
Sasa unajua ukipewa kipaji usipotumia Kusaidia watu. Mara ya mwisho tukirudi kwa Mungu tutaulizwa.
Imenyamaza.
Eh, imenyamaza dad, imenyamaza.
Nilikuwa na shida kwani haujaipea chakula?
Ya, hii imeenda mali imeenda.
Sasa ndio nasema hii kipaji usipotumia vizuri, na kila mtu ako na kipaji, kila mtu amepewa kipaji na lazima atumie. Sasa yangu ni hii ya kuleta haki, na uzuri ni kwamba tukiwa mbali mtoto yangu sauti peke yake tu bora ikufikie.
We, sasa unataka kuoa umbwa?
Mambo yake yanakamilika.
Inafanyika, si ndio?
Mambo yake yanakamilika.
Haya.
Daktari.
Unataka kuoa umbwa?
Pole sana, mwambie tu tutaleta hizo vitu, lakini mwache tu abadilike yakwe venye alikuwa.
Lazima zifike kwanza ndio tuongee.
Exactly.
Tutaleta daktari, hiyo nimekuwa niko sure italetwa.
Sasa huwezi ongea. Una maneno sahi.
So daktari, Kenye tutafanya ni unajua sasa baba ya Michelle alikuwa hapa, tulikuwa tunataka kuja
Yes.
Daktari.
umuone na sasa umemuona. So sasa hatutaki tukue na yeye hapa hivi.
Yes.
Wacha tumweke aende home. Akishaenda home then si umesema utamshughulikia, hiyo ni
Michelle atanitumia tu picha peke yake, hiyo tu ndio nitahitaji.
Ndakutumia daktari.
Picha yake tu na majina.
Hata tunapiga tu sahi nikutumie.
So si lazima iti mkuwe na mtu hapo.
Ah, hapana, si lazima ati tu
Okay.
Unafanya tu kazi, si ndio?
hiyo mambo na fair, alafu pia unajua nahudumia watu wengi. Sasa mimi kuenda kuwahudumia mtu mmoja, hiyo muda peke yake hata nikiwa kwa gari na hiyo ingekuwa nimesaidia watu wengi sana. Sawa sawa. So utanitumia tu nikifika kwa nyumba, hiyo ndio kazi ya kwanza.
Ndakutumia.
Sawa sawa.
Ndakutumia.
Na daktari huyo atamsaidia, amesaidia watu wengi.
Hey, daktari.
Unaona sasa?
Hey, dad.
Hata
Utapona, sawa?
ungemtolea picha nilikuwa nimepigwa hapa.
Asi hapa achana na hii dad. Hii hata nitakubaya simu ingine, sawa?
Sawa.
Hii achana nayo. Sawa? Eh.
Sawa. Sawa, wacha tumwache aende, alafu hiyo ni serious case daktari. Umesema utaenda ukae chini, utamshughulikia atakuwa sawa.
Yes.
So Michelle,
Atakuwa sawa.
Daktari, yani unaweza fanya mtu abweke kama umbwa. Ai! Mi siamini.
Hujaamini?
Siamini bado.
Eh?
Siamini.
Si umeona amebweka? Wacha tumngoje alete hizo documents, tuache mzae aende apumzike. Wasiane na daktari, unajua pia hiyo ni time tuna waste yake nini, hapa aende apumzike, si ndio?
Eh.
Haya, sawa. Ya so guys, umeona venye kumeenda manze, na daktari amesema atasaidia baba ya Michelle, atakuwa sawa na hizo vitu zenye alirushiwa nini na nini. So amesema akitoka hapa Michelle atamtumia picha yake, alafu ataenda amshughulikie. Yeah. So stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Wacha tungoje Davy alete hizo video za Michelle, alafu tuone venye mambo itakuwa. Yeah.